Mkuu wa wilaya ya Missenyi mkoani Kagera, Luteni Kanali Dennis Mwila amewataka wananchi waliovamia na kujenga katika vitalu vya Ranchi ya Missenyi kubomoa nyumba zao na kuondoka mara moja kabla ya hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo alipokuwa akiongoza zoezi la kuvunja nyumba iliyojengwa katika kitalu namba 14 katika Ranchi ya Missenyi ambayo ilizua mgogoro wa muda mrefu baina ya mmiliki wa nyumba hiyo na mmiliki wa kitalu hicho, kampuni ya Juva Holdings. Taarifa zaidi na Charles Mobea kutoka mkoani Kagera.
Takribani mwezi mmoja uliopita, ziara ya katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Mary Mashingo iliamsha tena mgogoro wa muda mrefu baina ya mmiliki wa kampuni ya Juva Holdings inayomiliki kitalu namba 14 katika Ranchi ya Missenyi na mmiliki wa nyumba inayodaiwa kujengwa kimakosa ndani ya kitalu hicho ambaye pia ni mwenyekiti wa kijiji cha Bubale Arneus Kiza maarufu kama Rwamashongo, na kuzua malumbano mbele ya katibu mkuu huyo.
Ni tabu. Angelikuwa ameniconsult kuomba kwamba anajenga pale na makusaridisha afanye, sioni shida. Uzio kwa sababu ya kuepusha shari. Shari ni ya muda mrefu na sabotage nyingi.
Umewekwa mpaka mpya, mimi nimeisha jenga nyumba, sio kwamba nimejenga baada ya mpaka kupita.
Maamuzi ya baraza la mawaziri ni lazima yaheshimiwe, hawezi akatenguliwa na mtu binafsi.
Mimi nimesema ninavyoomba mama.
Sasa huo.
Kila mtu anayekusema 15 Rwamashongo alifanya hivi, kila Rwamashongo. Kwa hiyo hiyo historia yako inakuhukumu na lazima tutakaa kwenye mstari.
Mimi ninachoomba, naomba nyumba yangu iendelee kuwepo.
Haya basi, nitavunja mimi. Tumemaliza. Asante.
Katika kutekeleza ule msemo usemao ahadi ni deni, hatimaye mkuu wa wilaya ya Missenyi Luteni Kanali Dennis Mwila anaongoza zoezi la kuivunja nyumba hiyo baada ya mmiliki wake ambaye pia ni mwenyekiti wa kijiji cha Bubale kushindwa kuivunja yeye mwenyewe kama alivyotakiwa na kuahidi mbele ya katibu mkuu huyo Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mkuu wa wilaya ya Missenyi Luteni Kanali Dennis Mwila ambaye ameongoza zoezi hilo lililokuwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi amesema licha ya mwenyekiti huyo wa kijiji kukaidi kuibomoa nyumba hiyo, yeye mwenyewe kama alivyokubali awali atalipa gharama zote za ubomoaji.
Mwezi uliopita Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Mifugo Dr. Mary Mashingo alifika kutembelea vitalu hivi, na katika kutembelea vitalu hivi, huyu mwenye nyumba hii ambaye ni mwenyekiti wa kijiji alionekana ni mtu ambaye ni chanzo cha migogoro yote huku. Yeye analeta mifugo kutoka nje, analeta watu kutoka nje, lakini yeye ndio mpangaji hasa wa jinsi hawa watu kuweza kupambana kuendelea kuleta vurugu huku. Na aliomba msamaha. Katika kuomba msamaha, katibu mkuu akamwambia kwamba msamaha wako hauwezi kuchukuliwa mpaka pale utakapokwenda kubomoa nyumba yako uliyoijenga kitalu namba 14. Tulimpa mwezi mmoja, ilikuwa jana awe amebomoa, lakini hajabomoa. Kwa hiyo leo tumebomoa, na ni kwamba ni lazima alipe hizi fedha ambazo zimetumika kubomoa jengo hili. Kama unavyoona yeye ana karibu eka 80. Kwa hiyo kuja kwenye kitalu cha mwingine inaonyesha ubabe wake ulivyo.
Charles Mubea, TBC, Missenyi, Kagera.